Kuna ule msemo ambao unasemwa kwamba duniani wawili wawili, yani duniani kila mtu ana mtu wake ambaye amefanana naye. Na ni kweli, kama wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye umefanana naye ama ushawahi kukutana na mtu ambaye umefanana naye, sasa hii leo mimi nataka nikupe listi ya mastaa 10 ambao wamefanana East Africa. Yani mastaa kwa mastaa ambao wamefanana East Africa, wachekeshaji, waigizaji na waimbaji wa muziki ambao wamefanana East Africa nzima. Na unaweza ukashusha komenti yako hapo chini na kama unaamini kuwa kuna star ambaye umefanana naye hapa East Africa, unaweza ukashusha komenti yako hapo chini na nasi tuta show love na wewe. Na usisahau kutufollow, kutulike na kutusubscribe katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii listi ya mastaa 10 ambao wamefanana East Africa. Uko nami Ramili. Tuanze mastaa ambao wamefanana wameshika nafasi ya 10 mpaka tufike mastaa ambao wamefanana walioshika nafasi ya kwanza, yani wamefanana copyright, huwezi ukawapindua kabisa the way ambavyo wamefanana. Mastaa ambao wameshika nafasi ya 10 ambao wamefanana East Africa ni Patrick Kanumba pamoja na Jinako. Patrick ni muigizaji huyu wa Bongo Movie na Jinako ni msanii wa muziki Bongo Flava. Hawa watu wawili ni wamefanana, ukiwaangalia, yani ukimwangalia Patrick na ukimwangalia Jinako ni wamefanana, ila kitu ambacho kinawatofautisha ni kidogo sana, ni urefu pamoja na unene wa mwili, ila ukiwaangalia kiface wamefanana fanana, na hawa wanashika nafasi ya 10. Na wanaoshika nafasi ya 9 ni Barnaba pamoja na Kayumba. Hawa wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava, ila huyu mmoja ni msanii wa muziki unasema marejendali na huyu mwingine ni msanii wa kizazi kipya. Ila ukiwaangalia the way jinsi walivyo, design ya nywele ambavyo wanatengeneza na urefu wao pamoja hata na the way jinsi ambavyo ufugaji wao wa ndevu ulivyo, ukiwaangalia ni copywriting ambao ni watu ambao wanafanana. Ukiwaangalia kwa makini sana unajua kabisa hawa ni watu ambao wanafanana. Au wanashika nafasi ya 9. Mastaa ambao wanashika nafasi ya 8 ambao wanafanana ni Timbulo pamoja na Otile Brown. Hawa ukiwaangalia ni mastaa ambao wanafanana copywriting, na isitoshe washawahi kutoa nyimbo pamoja, watu wakashindwa kuwatofautisha kwamba Timbulo ni nani na Otile ni yupi. Ni mastaa ambao wanafanana, ni copywriting. Ukiwaeka hapa unaweza ukachanganyikiwa ukasema kwamba hawa ni walishia mama ama hawa walishia baba, lakini ni mama tofauti na baba tofauti, hata ukoo tofauti. Sasa hawa, huyu Timbulo pamoja na Otile Brown ni mastaa ambao wanafanana na wanashika nafasi ya 8. Na mastaa ambao wanafanana wanaoshika nafasi ya 7 Kusa pamoja na Hemedi. Kusa ni msanii wa Bongo Flava, Hemedi ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni muigizaji. Lakini ukiuangalia wa watu wawili ni wanafanana, ila kitu ambacho kinawatofautisha ni the way ambavyo wanafuga ndevu zao. Hapo tu ndo naweza ukatofautisha na jinsi miili yao ilivyo. Kusa ni Mungu kampa mwili mwembamba, ila Hemedi Mungu kampa mwili ambao umejazia, yani naweza nikasema mnene. Ila na ndevu, Kusa huwa anafuga afugi ndevu kuziachia, yani uso mzima, ila anafuga tu ndevu hizi za size ya kati katika kidevu na huku tuka. Ila Hemedi yeye anafuga ndevu uso mzima, yani zile ndevu fulani hivi like Mwarabu fulani hivi, tunaelewana hapo, kama ambavyo unawaona hapo. Ukiwaangalia huyu ni ndevu zake anafuga hivi, na huyu ukimwangalia unaona ndevu zake anafuga hivi. Hicho ndio kitu ambacho unaweza kuwatofautisha kupitia face zao. Lakini ukiwaangalia kwenye macho, hata the way ambavyo tabia zao kuna muda zinafanana fanana Kusa na mwenzie Hemedi, hata rangi yao jinsi ilivyo ni wanafanana fanana. Hivyo hao wanashika nafasi ya 7. Na wasanii ambao wanafanana ambaye wanashika nafasi ya 6 si wengine ni Dorivani pamoja na Petmani Lasta.
Rayvanny ni mchekeshaji, ila Petman Rasta yeye ni meneja na ashawahi kummeneji Country Boy na sasa hivi anammeneji Lunya. Wale ambao hawamfahamu Petman Rasta ni huyu hapa, ni meneja wa Young Lunya Mbuzi. Ukimwangalia Rayvanny pamoja na Petman Rasta ni wote watu ambao wanafanana kuanzia sura, muonekano wa Rasta na muonekano wao na sifa sifa, wote ni watu ambao wanapenda sifa, ila kitu ambacho kinawatofautisha ni mwili. Mwili bwana Rayvanny mwili wake kidogo, yani ni mwili fulani hivi ambao wa size ya kati, so mwembamba so mnene, ila ni mfupi. Ila Petman Rasta ni mtu fulani hivi ambaye amejazia gym nyingi na mnene mnene kidogo. Hicho ndio kitu ambacho kinawatofautisha, ila kuanzia style ya nywele na sura huwa ukiwaangalia kwa makini unaona kwamba huwa wamefanana, unaweza akasema mapacha. Au wanashika nafasi ya sita, na wanaoshika nafasi ya tano ni Harmonize Konde Boy pamoja na Harmorapa. Hawa bwana wanafanana mpaka majina wanataka kufanana sasa, sababu huyu anaitwa Harmonize na huyu anaitwa Harmorapa. Hawa ni watu ambao wanafanana mpaka majina sasa wanakaribia kufanana. Ila ukiwaangalia wa jamaa, ukimwangalia vizuri Harmonize pamoja na Harmorapa ni watu ambao wanafanana, ila kitu ambacho kinawatofautisha the way ambavyo wanaongea na the way jinsi ambavyo Harmorapa alivyo. Watu wanasema kwamba Harmorapa amezidi bwana ubaya. Harmorapa amezidi kuwa na sura fulani hivi ambayo ila Harmonize watu wanasema kwamba kidogo pesa zinamtakatisha na kuwa ukimwangalia unaweza kusema handsome boy. Ya, ukimwangalia unaweza kusema ila ukiwaangalia kwa makini sana ni watu ambao wanafanana, Harmonize pamoja na Harmorapa. Hawa wanashika nafasi ya tano, na wanaoshika nafasi ya nne ni Mac Voice pamoja na Rayvanny. Hawa wote ni wanamuziki wa Bongo Flava na hawa wote ni wasanii wa lebo moja ambayo inafahamika kama Next Level, na wote mmoja ni bosi na mmoja ni mfanyakazi. Ila ukiwaangalia the way jinsi walivyo ni wanafanana kinoma, kuanzia muonekano wa sura mpaka the way jinsi ambavyo wanavaa, yani hadi kodi jinsi ambavyo wanavaa, ni wasanii ambao wanafanana sana, yani kweli duniani wawili wawili hawa jamaa wanafanana kinoma. Ndio wasanii ambao wanashika nafasi ya nne kati ya wasanii ambao wanafanana East Africa. Na wasanii ambao wanashika nafasi ya tatu, hii ni top 3 sasa ya wasanii ambao wanafanana East Africa. Sasa nafasi ya tatu imeshikiliwa na nani? Tuwe pamoja hapa kwa sababu tunakaribia kumaliza, tushakula ng'ombe mzima, sasa tunamaliza katika utamu utamu wa mkia. Tuwe pamoja, ila nakukumbusha kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, na usisahau kunifollow kama Ramili_45 katika ukurasa wa Instagram, utanipata pale. Yeah, wasanii ambao wanashika nafasi ya tatu wanaofanana East Africa ni Juma Lokole pamoja na Izemani. Au ukiwaangalia ndio wanafanana the way jinsi ambavyo wanaweka nywele zao, style ya nywele kwamba wanaweka bleach. Huyu naye Juma Lokole anaweka bleach, japokuwa sasa hivi kidogo amebadilisha, anaweka kama lafu dread fulani hivi. Ila ukiwaangalia Izemani pamoja na Juma Lokole ni wasanii ambao wanafanana copywriting, yani kama wameshare tumbo. Hey, yani hawajashare baba wala mama, ila utasema kama wameshare tumbo moja katika hatua fulani. Ilitokea siku moja Izemani alienda kufanyiwa interview pale Wasafi. Sasa alikutana na Juma Lokole, watu mpaka wakaanza kuulizana kwamba Juma Lokole na Izemani ni mtu na ndugu yake, the way jinsi ambavyo wamefanana, na imefanya washike nafasi ya tatu katika listi ya mastaa ambao wamefanana East Africa. Na mastaa ambao wamefanana East Africa, nafasi ya pili. Nafasi ya pili, tuwe makini hapo. Nafasi ya pili ameshikilia nani hao mastaa ambao wanafanana? Ameshikilia Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego pamoja na Stan Bakora. Hawa ndo wamefanana mpaka Nay wa Mitego kuna muda anakuwa na mind kwa sababu Stan Bakora amefanana na Nay wa Mitego hadi sauti. Sasa anaamua kumuigizia sometimes katika jokes zake ambazo anazifanya, anaamua kumuigizia Nay wa Mitego kwa sababu amefanana naye. Yani ukimwangalia Nay wa Mitego na Stan Bakora kuanzia sura ambavyo kama ambavyo unawaona, kuanzia sura, kuanzia mdomo, kuanzia hata the way jinsi ya nywele ya unyoaji ambavyo wananyoa, ila tu Nay wa Mitego yeye akinyoa na kiachia kinywele kimoja kama kidread fulani hivi kimoja ambacho ni kirefu, na Stan Bakora hicho ana. Huyu ni mwanamuziki na huyu ni muigizaji. Hao ndo wanashika nafasi ya pili ya mastaa ambao wamefanana East Africa. Sasa nafasi ya kwanza imeshikiliwa na nani? Nafasi ya kwanza nani amekaa hapo juu hapo?
Kuna ule msemo ambao unasemwa kwamba duniani wawili wawili, yani duniani kila mtu ana mtu wake ambaye amefanana naye.
Nafasi ya kwanza wasanii ambao wamefanana. Tuwe makini, tuwe pamoja. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na nafasi ya kwanza, narudia tena, imeshikiliwa na Diamond Platnumz pamoja na pacha wa Diamond.
Na ni kweli kama wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye umefanana naye ama ushawahi kukutana na mtu ambaye umefanana naye, sasa hii leo mimi nataka nikupe listi ya mastaa 10 ambao wamefanana East Africa.
Yani hawa wana utata, wana kipingamizi kabisa kwa kutokana na muonekano wao, yani wamefanana copy lighting.
Yani mastaa kwa mastaa ambao wamefanana East Africa, wachekeshaji, waigizaji na waimbaji wa muziki ambao wamefanana East Africa nzima.
Tofauti yao ni kitu kimoja tu, Diamond Platnumz ana hela, kwa the way jinsi ambavyo anavaa unaweza kusema ukweli ni Diamond Platnumz, ila huyu mwingine the way jinsi ambavyo anavaa, vitu ambavyo anavaa, japokuwa anajitahidi sana kuwa pamoja, yani anajitahidi sana yani kushikilia muonekano wake na Diamond usimpite, yani Diamond asimpite chochote kwenye muonekano, kwa sababu Diamond akibadilisha akiweka dread hizi, na yeye anabadilisha style ya nywele anaweka hii.
Na unaweza ukashusha komenti yako hapo chini, na wewe kama unaamini kuwa kuna star ambaye umefanana naye hapa East Africa, unaweza ukashusha komenti yako hapo chini nasi tuta show love na wewe. Na usisahau kutufollow, kutulike na kutusubscribe katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii listi ya mastaa 10 ambao wamefanana East Africa.
Na hata Harmonize ashawahi kumtumia katika video yake jamaa, na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba huyu ni Diamond wa kweli, Diamond wa kweli, kwa sababu hata tattoo ambazo Diamond amechora jamaa na yeye amechora.
Uko nami Ramili. Tuanze mastaa ambao wamefanana wameshika nafasi ya 10 mpaka tufike mastaa ambao wamefanana walioshika nafasi ya kwanza, yani wamefanana copyright, uwezi ukawapindua kabisa the way ambavyo wamefanana.
Sasa kwa sababu hiyo imefanya washike nafasi ya kwanza, wasimame pale nafasi ya kwanza kwa mastaa ambao wamefanana East Africa. Bwana, ulikuwa nami Ramili, tukutane katika another story.
Mastaa ambao wameshika nafasi ya 10 ambao
Thank you.